Sabato njema. Bwana yuko mahali hapa. Mungu awabariki waimbaji wa Sojourners kwa wimbo wenu wa pekee. Na ninasema Bwana yuko mahali hapa kwa sababu wimbo waliouimba ndio neno letu la wakati huu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya uongozi wa shule wa Sabato ya kanisa hili, kwa vile ambavyo mmekuwa makini sana, kaka Mazemule pamoja na wazee wa kanisa, uongozi wote kwa ujumla, kwa kupanga Sabato hii makini siku ya leo. Kimsingi nilipewa taarifa ya jambo hili takriban mwezi mmoja kabla ya kwamba tutakuwa na Sabato ya pekee ambayo ina dhima ya kuishi Zaburi. Na nataka ufahamu ya kwamba tunapozungumzia kuishi Zaburi, kama tulivyokuwa katika vipindi vilivyopita, nimesikia wazungumzaji hata katika kipindi cha shule ya Sabato wakieleza Zaburi kwa lugha yake ya asili ni nyimbo za sifa, ni sifa kwa Mungu. Kwa hivyo kuishi Zaburi kimsingi ni kutambua namna ambavyo unaweza kutoa sifa kwa Mungu. Na tangu nilipopata ujumbe huu wa Sabato hii ya pekee, niliamua kuchagua kuisikiliza Zaburi yote. Na ninataka tu nikuambie ya kwamba ukiisikiliza Zaburi utakutana na sifa nyingi ambazo watu wa Mungu wamezitoa. Nyimbo za toba, nyimbo za kumwambia Mungu aingilie kati, nyimbo za kuonesha ya kwamba Mungu ni tumaini, Mungu ni msaada. Kwa hivyo nataka tu ujue kuanzia sasa ya kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao kuna mambo mengi yanaweza yakatufanya tushindwe kumsifu Mungu. Lakini nataka uelewe kwamba sifa ni chakula cha Mungu. Sifa, Mungu anapenda kusifiwa. Unapomtukuza Mungu, hali ya maisha yako inabadilika. Maana unageuza mwelekeo wako kutoka katika kujitazama mwenyewe na unageuza mwelekeo wako kwa Mungu. Na unapomsifu Mungu hauwezi kubaki kama ulivyo. Na hivyo siku ya leo nimekuja njia yote kuja hapa kuambieni maneno mawili tu. Maneno mawili tu. Yesu anatosha. Yesu anatosha. Najua nimechagua kuzungumza katika Zaburi ambayo ni maarufu, Zaburi ambayo inapendwa, Zaburi ambayo inajulikana, Zaburi ambayo tangu utoto wangu nimekuwa nikiikariri, Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Uiuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe hu pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa adui zangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Yesu anatosha. Tuombe. Si mimi bali Kristo astahili sifa. Si mimi bali Kristo ajulikane katika ibada hii. Si mimi bali Kristo katika kila neno, katika kila tendo. Baba, muda huu ninapozungumza na watoto wako, sina cha mkononi, sina naja msalabani. Sema na watoto wako, na mwisho wa ibada hii sifa, shukrani zirudi kwako, na wote tukatambue na kukiri wazi kwamba Yesu anatosha. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo, amina. Zaburi 23 ni wimbo wa tumaini. Ni wimbo uliojawa na maneno yanayoonesha ya kwamba mtungaji wa wimbo ambaye anaaminiwa ya kwamba ni Daudi, anaonesha imani yake ya kina kwamba Yesu anatosha, kwamba Bwana ndiye mpaji, Bwana ndiye atoae mahitaji yote kwa watu wake. Bwana ndiye mwangalizi wangu, ndiye anayenitunza, ndiye anayenilinda. Unajua, Daudi anaposema maneno haya anayasema yeye kwa uzoefu wake, kwa sababu Daudi alikuwa anatoka katika familia ya wafugaji, na yeye alikuwa ni mchungaji wa kondoo wa baba zake, wa baba yake. Na hivyo anawasilisha ukweli huu ya kwamba Yesu au Bwana ndiye mpaji, ndiye mlinzi, ndiye kila kitu, anatosha. Na analeta ukweli huu katika lugha ya picha. Anatumia lugha ya sitiari, yani anatumia wanaita ni metaphor. Anafananisha, anamfananisha kwanza, anamfananisha Bwana na mchungaji. Anamfananisha Bwana na mchungaji ambaye anaongoza kondoo wake, na kwamba Bwana ni mchungaji na yeye anajifananisha kama kondoo. Hiyo ni lugha ya kwanza anayotumia katika Zaburi ya 23. Lakini lugha ya pili ya picha ambayo anaitumia pale ni lugha ya Bwana kama muhudumu au mkaribishaji au mwenyeji wa kifalme. Picha mbili hizo, mchungaji na picha ya pili anayomaliza nayo ni Bwana kama mhudumu mkaribishaji, anamkaribisha katika meza ya kifalme, anamwandalia sherehe ya kifalme. Na hivyo ndugu zangu, Zaburi hii ya 23 ni zaburi ambayo ninaipenda kwa sababu inaanza tofauti na Zaburi ya 22. Kwa sababu ukiisoma Zaburi ya 22 inaanza kwa kusema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona u mbali na wokovu wangu? Lakini unapokuja katika Zaburi ya 23, yale maneno ya kuonesha kama vile ameachwa yamebadilika. Anaanza Mungu wangu umeniacha, lakini hapa anakuja na maneno yanayoonesha kauli iliyojaa tumaini, iliyojaa imani ya kina kwa Mungu ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwa hivyo kama nilivyowaambia, ni lugha ya picha hiyo. Na kwa kuwa ni lugha ya picha, cha kwanza anaanza kwa lugha ya mchungaji. Na mchungaji anayetajwa hapa si mwingine isipokuwa ni Bwana. Ni Bwana. Lakini kondoo anayetajwa hapa ambaye anaongozwa, anapewa mahitaji yake, analishwa, si mwingine ila kihistoria ni Daudi mwenyewe.
Lakini nitakuambia zaidi na kwa tukiendelea na somo hili ya kwamba huyu kondoo kihistoria ni Daudi, lakini ukienda katika wakati wa mambo yajayo, wakati ujao wa mbele, kondoo anayetajwa si Daudi tena, lakini anabadilika, anakuwa ni Yesu Kristo ambaye anapita katika bonde la uvuli wa mauti. Lakini tuanze na picha hii ya kwanza: Mungu Bwana mchungaji, Daudi kondoo. Naanza kwa kusema Bwana ndiye mchungaji wangu. Hii ni kauli tu fupi, lakini ni kauli ambayo imejaa, imesheheni ujumbe mkuu, kwa sababu neno hili ambalo Daudi analitumia kwa kusema Bwana, utaliona hili linajirudia katika fungu lile la kwanza, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, lakini ukija katika fungu la sita anasema nitakaa nyumbani mwa Bwana. Na hivyo ukiona hii Zaburi imekaa katika mfumo ambao wazo la kwanza na la mwisho linafanana, na ujumbe ambao ameukusudia ameuweka pale katikati. Na maneno yote anayotumia ya kwamba Bwana ni mchungaji wangu, nitakaa nyumbani mwa Bwana, hilo neno kimsingi katika lugha ya Kiebrania ni Yawe, ambayo inatafsiriwa kama Yehova, ambaye ni jina la Mungu lililotumiwa na Waebrania, jina ambalo wakati fulani walikuwa wanaogopa kutaja neno Yawe na wakawa wanatumia neno Adonai, ambayo inaonesha vile ambavyo Mungu yupo, Mungu aliyepo, Mungu ambaye ni thabiti, Mungu asiyebadilika, Mungu wa milele, Mungu anayejitegemea, anayejitosheleza, Mungu ambaye alipomtokea ule wakati alimtokea Musa, wakati yuko katika kile kichaka ambacho kinawaka moto akiteketei, na Musa akiwa na hofu anasema, sasa nitakapokwenda kwa wale watu kuambia kwamba Bwana amenituma, niwaambieje yeye ni nani? Na akamwambia, uambie mimi niko ambaye niko ndiye amekutuma, Yawe. Huyu ndiye Daudi anasema Bwana Mungu mkubwa kiasi gani, anayejitosheleza. Unajua, wazo hilo ni wazo pana ambalo wakati fulani katika lugha ya kibinadamu unaweza usielewe, kwa sababu huyu Mungu anayejitosheleza, Mungu anayejitegemea, ni kwamba kabla ya chochote alikuwepo, kabla ya mwanzo alikuwepo, kabla ya kuwepo kitu kingine chochote, uzungumzie muda, kabla hata ya muda kuwepo, yeye alikuwepo. Kabla ya nafasi kuwepo, yeye alikuwepo. Kwa ndio maana anatajwa Yawe, Mungu aliyekuwepo, aliyepo na atakaye kuja. Anajitosheleza, hahitaji kitu chochote kutoka kwa mtu yeyote ili awepo, yupo. Mungu mkuu kiasi gani! Na ndio sababu mtunga Zaburi Daudi anaposema Bwana inatoa mwangwi wa mambo mengi kwamba huyu ndiye kila kitu. Unajua, na wakati fulani ninajiuliza ya kwamba hivi kweli tunamfahamu huyu Bwana? Wakati fulani tunatembea na nyuso zilizohuzunika, wakati fulani tunatembea kinyonge, wakati fulani tunakuwa na masikitiko, wakati fulani tunakuwa hatuna amani katika maisha yetu, lakini nataka ujue ya kwamba tunaye Bwana, Bwana anayetosha, Bwana anayeweza. Ukijua uwezo wake, ukijua nguvu zake, ukijua mamlaka yake, bila kujali hali unayokutana nayo, utaimba zaburi hii na ukisema, Bwana ni mchungaji wangu, Bwana anatosha. Daudi anajisifia, anatembea kifua mbele, anasema huyo ndiye Bwana wangu. Na anasema hivyo kwa sababu anajua pia uchungaji ni kitu gani. Maana alichunga, na katika kuchunga yeye alikutana na changamoto nyingi.
Maana anaeleza wakati fulani akiwa anachunga kondoo wa baba yake, alikutana na dubu, alikutana na simba, lakini akapambana na dubu, akapambana na simba, akaokoa kondoo wake. Na sasa anajaribu kufananisha tu hivyo kwamba kama yeye binadamu aliweza kupambania au kondoo akawaokoa kutoka katika midomo ya simba, midomo ya dubu, vipi je kuhusiana na Bwana huyu tunayemwabudu, muumbaji wa kila kitu, anayetawala kila kitu, ambaye ashindwi na lolote? Ndio maana anatembea anasema, huyu ndiye mchungaji wangu. Jua moja ya sifa ya mchungaji ni kwamba mchungaji ni mlinzi. Anawalinda kondoo wake dhidi ya wanyama wakali. Mchungaji analinda kondoo dhidi ya wezi wanaoweza kuja na kuwaiba wale kondoo. Anaangalia maeneo yote ambao kondoo wake wanakaa kwamba je, hawa kondoo wako salama? Mchungaji sio hivyo tu, anawafahamu kondoo wake, amewahesabu, anawajua kila kondoo, sura zao, maumbile yao, anawafahamu kwa idadi. Na Daudi anasema huyu Bwana ni mchungaji. Na ninapenda hii kauli anayoitumia hapa, asemi tu Bwana ni mchungaji wetu, anasema Bwana ni wangu, ananichunga mimi. Na hiyo inaonesha uzoefu kwamba si tu habari ya kusema, si tu habari ya kusikia, ana uzoefu na huyu Bwana ni wa kwake, ameona yale ambayo amemtendea, ameona kile alichokifanya katika maisha yake. Sijui kama leo kuna mtu hapa ambaye anatambua kwamba Bwana ni mchungaji wake binafsi. Umeona kile alichokufanyia, umeona vile alivyokuokoa katika shida fulani, katika changamoto fulani, katika ajali fulani, katika ugonjwa fulani, na leo unaweza ukakiri na kusema Bwana ni mchungaji wangu binafsi. Daudi anasema huyu Bwana si tu Bwana jumuishi wa wote, mimi ninamtambua, ninamfahamu. Mchana wa leo sijui kama unamfahamu huyu Bwana, sijui kama una uzoefu na yeye, lakini ninakukaribisha. Mtunga Zaburi anasema onjeni mjue ya kwamba Bwana ni nani? Ni mwema. Ili fungu la pili anasema sitapungukiwa na kitu. Na kimsingi anaposema sitapungukiwa na kitu au sitahitaji chochote, ni kauli ambayo imejengwa katika fungu la kwanza ya kwamba kwa kuwa Bwana ni mchungaji wangu, kwa kuwa huyu Bwana vile alivyo na uwezo mwingi, alivyo na mamlaka makuu, ni mchungaji wangu, mimi sitapungukiwa na kitu, sitahitaji chochote. Na ukiendelea sasa na maelezo yote yanayofuata chini, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, yote hayo ni katika kufafanua hiyo kauli anayoisema, kwa kuwa Bwana ni mchungaji wangu, mimi sitapungukiwa na kitu. Lugha nyingine anachokisema hapa ni kwamba nikiwa na Bwana nina kila kitu ninachokihitaji. Nikiwa na Yesu mimi sio muhitaji. Nataka ujue, nitaeleza hili kwa kina unapoendelea, lakini ukweli ni kwamba unachohitaji ni Yesu. Unamhitaji Yesu, maana ukiwa na Yesu una kila kitu unachokitaka. Mtu fulani anaweza asielewe kauli hii vizuri, lakini huo ndio uhalisia. Ndio maana nimekwambia huu ni wimbo wa tumaini, ni wimbo wa imani kwa Mungu ya kwamba sitapungukiwa na kitu kwa sababu ni Mungu ndiye anayenipa mahitaji yangu yote. Bwana ndiye mpaji wangu, Bwana ndiye anayenihudumia. Na huu kweli unatakiwa usimame mbele zako siku zote. Kuna wakati fulani unaweza ukadhani ya kwamba kwa sababu tu kuna mtu fulani amekusaidia na ukapeleka sifa zote kwa mtu huyo au kwa rafiki yako kwamba nilikuwa na shida akanipa pesa, nilikuwa na uhitaji huu akafanya kitu nikapata fursa hii, nikapata kazi, nikapata hii nafasi, Lakini nataka ujue aliye mbele ya kila kitu ni Bwana. Maana Bwana anaweza akatumia mtu, anaweza akatumia marafiki, anaweza akatumia familia. Kwa hiyo unapoenda kuwatambua wao waliokusaidia na waliotenda mambo mazuri katika maisha yako, tambua ya kwamba hao wametumika kama vyombo vya Mungu kukuhudumia, lakini Bwana ndiye mpaji wa vyote. Ndiye mpaji wa vyote. Ndiye mpaji wa vyote. Nakwambia ni mpaji wa vyote. Na mtunga Zaburi anasema sitahitaji kitu kwa sababu mchungaji anawajua kondoo wake. Anawajua. Anawajua vizuri. Ikiwa kuna kondoo mgonjwa, mchungaji ambaye yuko makini anafahamu ya kwamba huyu kondoo ni mgonjwa. Ikiwa kuna kondoo ambaye ni mkorofi, yeye wakienda kuchunga kondoo anaacha majani ambayo anapewa, anakimbilia huko kwingine, anawafahamu, anajua huyu kondoo na lazima nimwangalie vizuri. Kama kuna kondoo ambaye ana jeraha katika mwili wake, mchungaji anawafahamu. Na kwa kuwa anawafahamu, ina maana ya kwamba anajua mahitaji ya kondoo wake hata kuliko kondoo wanavyofikiri kwamba hayo ndiyo mahitaji yao. Na ukweli ni kwamba Bwana anakufahamu. Anakufahamu vizuri. Kwa nikisoma katika kitabu kile cha Tumaini la Vizazi Vyote, hii Desire of Ages, ukurasa wa 479. Sikiliza kile ambacho Ellen G. White anaandika hapo akisema, bila kujali ukubwa wa kundi, mchungaji anawajua kondoo wote. Kila mmoja ana jina lake na huitika aitwapo na mchungaji. Lakini hakomi tu hapo, anasema kila nafasi inatambulika kwa Yesu. Kila nafsi inatambulika kikamilifu kwa Yesu, kana kwamba ni nafsi pekee ambayo Yesu alikufa kwa ajili yake. Anamjali kila mmoja kana kwamba hakuna mwingine yeyote katika uso wa dunia. Ndio maana anasema sitapungukiwa na kitu, kwa sababu Bwana ananijua. Ananijua. Nataka nikuambie rafiki yangu katika Kristo, Bwana anakujua, anajua nini unataka. Anakufahamu kwa jina lako kana kwamba ni wewe peke yake uliyeko duniani. Alikufa kwa ajili yako kana kwamba ni wewe tu roho moja iliyoko duniani. Maana anasema sipungukiwi na kitu, kwa kuwa Bwana anapokuwa mchungaji wangu, mapenzi yangu yanasalimishwa kwa mapenzi ya Mungu. Na hivyo mapenzi ya Mungu yanakuwa mapenzi yangu. Ninaishi mapenzi ya Mungu. Ninaishi uweponi mwa Mungu. Ndio maana anasema sihitaji kitu. Kwa hiyo haimaanishi ya kwamba unaweza ukasema sihitaji kitu, mbona Bwana ni mchungaji wangu, lakini mbona sina pesa za kutosha? Mbona sina nyumba? Mbona sina hiki, sina kile, sina hiki? Lakini nataka uelewe ya kwamba anaposema sipungukiwi na kitu, ina maana ya kwamba umesalimisha mapenzi yako ili Mungu akuongoze. Na kwa kuwa Mungu anajua kilicho bora kwako, anakupa kile kinachofaa katika maisha yako. Mapenzi yake ni ya kwako, unatii kile anachotaka ukifanye, kwa maana ya kwamba uko katika uwepo wa Mungu. Nataka nikwambie rafiki yangu, kuwa katika uwepo wa Mungu ndicho kitu pekee unachokihitaji. Katika uwepo wa Mungu kuna kila kitu. Katika uwepo wa Mungu kuna kila kitu unachokitaka. Uweponi pa Bwana ndipo mahali unapohitaji. Na ndio maana tunasema ya kwamba anaposema ni sitahitaji kitu, inabeba dhana nyingine ya kuridhika na kutosheka. Leo tunaishi katika ulimwengu ambapo haturidhiki. Mwanadamu akipata hiki anataka kingine zaidi. Akinunua aina hii ya simu anataka apate Toleo lingine ambalo ni the latest. Akinunua aina ya gari hii, akiona gari nyingine imetokea, atataka nyingine zaidi. Na wakati fulani tunaishi kwa kujilinganisha na watu wengine. Unakuwa hauridhiki kwa sababu unajipima na watu wengine, ya kwamba kwa kuwa mimi sina, yule anacho, lakini hauwezi ukajua ya kwamba kuna kitu ambacho wewe unacho yeye hana. Kwa hiyo lazima tujifunze kuridhika, na ndio maana hata Paulo katika Timotheo wa kwanza 6:6 anasema utauwa na kuridhika ni jambo kubwa. Na anasema tukiwa na mavazi na chakula inatosha. Anasema hatukuja na kitu duniani na tutaondoka bila kitu. Kwa hiyo lazima tujifunze kuridhika. Mtunga Zaburi anaposema sitahitaji kitu, sio kwamba eti mahitaji yake yote yamekoma, la. Anatambua ya kwamba Bwana akiwa naye, kwa sababu Bwana ni muweza wa yote, Bwana anatoa yote, ana kila kitu anachotaka. Mwingine anaweza akasema hapana, ili niwe na kila kitu nahitaji kuwa na pesa za kutosha, nahitaji kuwa na nyumba, nahitaji kuwa na elimu ya kutosha, nahitaji kuwa na vyote hivyo. Lakini nani ambaye ajui ya kwamba pesa sio kila kitu? Nani asiyejua? Maana mtu mmoja alisema pesa inaweza ikanunua vipodozi, lakini haiwezi kununua urembo. Pesa inaweza ikanunua matibabu, lakini haiwezi kununua uponyaji. Inaweza ikanunua kitanda kizuri, lakini haiwezi ikanunua usingizi. Pesa inaweza ikanunua vitabu lakini haiwezi ikanunua maarifa. Pesa sio kila kitu. Unaweza ukawa na pesa, unaweza ukawa na vyote ambavyo unadhani kwamba unavitaka katika ulimwengu huu, lakini bado ukawa muhitaji. Maana nataka nikwambie mchana wa leo, unaweza ukawa na kila kitu unachodhani unakihitaji, lakini kuwa na vyote bila Yesu si chochote. Lakini ukiwa na chochote na Yesu, una kila kitu unachokitaka. Ndio maana mtunga Zaburi anasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yesu anatosha, kwa sababu ukiwa na Yesu una kila kitu unachotaka. Siwezi kupungukiwa na kitu. Atanipa maji, atanipa chakula, atanipa uwepo wake utanizunguka, atanipa usalama. Na ndio maana nimekuambia ukisoma vingine vyote vinavyofuata, mstari ule wa pili anapoeleza habari ya kunipeleka katika malisho ya majani mabichi, ni kuonesha vile ambavyo mtunga Zaburi ameridhika na huyu Bwana, kwa sababu kondoo ili aweze kwenda katika majani mabichi na kulala, ili kondoo alale, kondoo hawezi akalala kama ana njaa, hawezi kulala. Ina maana ya kwamba kondoo huyu ameshiba. Na anaonyesha kwamba ni kweli Bwana amenishibisha, na ndio maana nimelala kwenye majani mabichi. Anaeleza ya kwamba katika ule mstari wa pili tena, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Kondoo ili awezi kwenda kwenye maji ambayo yana fujo, maji ambayo yanatembea kwa vurugu na kasi. Anahitaji maji yaliyotulia, na Bwana anatambua, amempa mahitaji yake, amempa mahitaji ya kimwili, amempa mahitaji ya kiroho. Ameshiba, anaona uongozi wa Mungu, anaona Bwana anamuongoza katika njia ambayo inamuongoza kupata yale anayoyataka. Na ule mstari wa tatu unaeleza mambo ya kiroho kwamba Bwana atupi tu mahitaji ya kimwili, lakini zaidi ya yote Bwana anauisha nafsi zetu, anazirejesha, anazifanya upya, kuuisha, kurejesha, kufanya nafsi zetu upya. Na unajua katika ulimwengu huu unaweza ukawa na kila kitu, lakini kama nafsi yako haijatulizwa na Bwana, kuna sehemu iliyo wazi katika moyo wako ambayo haitaweza kujazwa na chochote isipokuwa Yesu peke yake. Ndio maana mchana wa leo nasema tunamhitaji Yesu. Yesu anatosha. Yesu anatosha. Lakini kienda katika ule mstari wa 5 na ule mstari wa 6, mtunga Zaburi sasa anaama, anatoka katika kuelezea hii sitiari ya mchungaji na kondoo, anahama katika picha ya pili ya muhudumu wa kifalme akimhudumia huyu mtu wa kawaida ambaye ni Daudi. Anaanza kueleza habari za pekee pale mstari ule wa 5 ya kwamba waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Na ujue kwamba bado anaendelea kuhusianisha hii picha ya mchungaji lakini na mhudumu wa kifalme, kwa sababu zamani zile za kale wachungaji pia wafalme walikuwa wakijitambulisha kwa picha ya kichungaji. Wafalme wakati fulani walibeba fimbo ambayo hiyo fimbo ilionyesha kwamba wao ni wafalme. Lakini ukifuatilia wafalme wa kale, mfalme mmoja ambaye aliitwa Amurab, huyu mfalme alijiita mchungaji wa wanaonyanyaswa na wale walio watumwa. Kwa hiyo utagundua kwamba hata hii lugha ya mfalme au mhudumu wa kifalme anayemhudumia huyu mtu ambaye anajitambulisha Daudi katika Zaburi 23 ni lugha ya kifalme, na anasema gongo lako na fimbo yako yanifariji. Sasa gongo bado pia inaonekana ilitumika pia na wafalme. Wachungaji walikuwa na wafalme walikuwa na fimbo ambayo fimbo alikuwa akiinyosha inaonesha kibali ambacho anakitoa kwa mtu huyo. Kwa hivyo bado mtunga Zaburi anapoona gongo, anapoona fimbo, anaona ulinzi wa Bwana, anaona uwepo wa Bwana. Ile fimbo ambayo moja ilitumika kwa mchungaji kuwapiga adui ambao wanakuja kushambulia kondoo, lakini upande wa pili ilitumika kuwarekebisha kondoo wakorofi ambao wanaacha njia, ambao hawafuati maelekezo. Kwa hiyo mtunga Zaburi anapoona fimbo, anapoona gongo, anaona uongozi wa Bwana. Ni kama vile anasema Yesu ananitosha. Lakini wapendwa, nataka uelewe ya kwamba jambo hili ni la pekee. Huyu mtunga Zaburi anaendelea, anasema Bwana ananipeleka katika meza ya kifalme. Anaweka meza mbele yangu, anaweka meza mbele yangu, na anasema maadui zangu hawawezi kunigusa. Anaandaa meza mbele ya adui. Maana kama adui hawezi kunigusa, ina maana kwamba huyu mkaribishaji, mhudumu wa kifalme ananilinda, ambaye ni Bwana. Adui hawezi kunigusa, adui hawezi kunifikia, maana ulinzi wa Bwana uko pamoja nami. Niko katikati ya maadui, niko mbele za maadui zangu, lakini maadui zangu hawawezi kunishambulia kwa sababu Bwana yuko pamoja nami. Na ndiyo hiyo ambayo tumeisema asubuhi ya leo katika Zaburi ile ya 121. Mtunga Zaburi huyo huyo anasema, nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Anasema asisinzie yeye akulindaye, asiwache mguu wako usogezwe. Anasema naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Mlinzi wa Israeli ni nani? Ni Bwana. Bwana ndiye mlinzi wangu, Bwana ndiye uvuli wangu, mkono wangu wa kuume. Jua halitanipiga wakati wa mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atanilinda mbele za maadui. Anasema na kikombe changu amenipaka mafuta. Hiyo bado ni lugha ya kifalme, maana wageni wa kifalme walikuwa wakifika katika nyumba za kifalme walikuwa wakikaribishwa na wanapakwa mafuta kama heshima. Na Biblia inasema ya kwamba kile kikombe, anasema kinafurika, na ilikuwa ni desturi ya kwamba kile kikombe kilikuwa kikijazwa kila wakati, kwa maana ya kwamba kilikuwa hakikomi kuwa na mafuta. Ina maana ya kwamba mafuta yalikuwa yamejaa wakati wote, kwa maana ya kwamba Bwana ndiye anayeweza kukata kiu ya maisha yako.
Ndiye awezaye kukata kiu ya uhitaji wako. Ndiye anayekuhudumia. Kikombe chako atakijaza wakati wote. Hakuna wakati ambapo hautakosa chochote, maana kikombe chako kinajazwa kila wakati. Wewe ni mgeni wa kifalme, wewe ni mtoto wa kifalme. Lazima utambue hilo na utembee kwa ujasiri ukisema, Bwana ndiye mchungaji wangu. Lakini wapendwa, nimeluka ile sehemu ya tatu, fungu la tatu lile la Zaburi sura ya 23, na hasa katika kile kipengele cha pili kwamba katika njia za haki kwa ajili ya jina lake ananiongoza hapo. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Nataka uelewe ya kwamba hapa ndipo kiini cha Zaburi sura ya 23. Na anachokieleza hapa mtunga Zaburi kimsingi ni anahama sasa. Maana nimekwambia kwamba kihistoria yule kondoo wa Zaburi 23 ni Daudi, ambaye inawakilisha watu wote wa Mungu ambao wanakubali kuongozwa na Bwana, ambao wanaamini ya kwamba Bwana anatosha. Lakini katika wakati ujao, na hii inakuja katika kiini cha Zaburi 23, kondoo huyu wa Zaburi 23 sio mwingine isipokuwa ni Yesu, ambaye anatajwa kama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Na Daudi anaeleza vizuri hapa, anasema uniongoza katika njia ya haki. Ni Yesu pekee ndiye aliyekuwa mwenye haki, na Yesu mwenye haki alienda akapita katika bonde la uvuli wa mauti. Kifo chake pale msalabani, akaenda pale msalabani, hiyo ilikuwa ni bonde la uvuli wa mauti. Yesu anakufa pale msalabani. Akiwa pale msalabani, naona giza. Anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Anapita katika bonde la uvuli wa mauti, lakini kwa sababu alimtegemea baba yake aliye mchungaji mwema, aliweka tumaini lake lote kwa Mungu, akaamini kwamba baba yake yuko pamoja naye hata katika giza hilo. Baba alikuwa pamoja naye, na akapita katika bonde hilo la uvuli wa mauti salama, akafa. Lakini siku ya Jumapili asubuhi akafufuka. Watu wanasherehekea katika ulimwengu mzima leo na Jumapili wanakuwa wanasherehekea Pasaka ya kwamba Yesu amefufuka. Ni kwa sababu alipita katika bonde la uvuli wa mauti, lakini kwa sababu alimwangalia baba yake, kwa sababu alimtumania baba yake, akasema nitapita. Akamwangalia baba alikuwa pamoja naye, akapita. Jumapili asubuhi Yesu akatoka kama mshindi, akapita salama, akatoka akiwa ameshinda. Na nataka nikwambie hata mchana wa leo, Bwana yuko pamoja na wewe. Si kila wakati itakuwa ni amani. Si kila wakati utalala katika majani mabichi. Kuna wakati utapita katika bonde la uvuli wa mauti. Unajua, wakati ninakuja nikaliangalia lile bonde, nikasema hivi, hili bonde la hapa ndilo lile bonde la uvuli wa mauti ambalo ninakuja kulihubiri hapa. Lakini nikagundua sio lenyewe, kwa sababu hata mtunga Zaburi mwenyewe anapozungumzia hilo bonde kwa lugha tu ya moja kwa moja, katika Yerusalemu kwenda Yeriko kulikuwa kuna bonde ambalo lilikuwa ni korongo refu ambalo ni kilomita 7 kwenda huko chini. Na hilo korongo huko chini kulikuwa kuna mapango ambayo kulikuwa kuna dubu wakali ambao walikuwa wamekaa huko. Kwa hiyo anapofananisha hilo jambo kuonesha vile ambavyo tunakutana na changamoto katika maisha, lakini ukweli ni kwamba unapokutana na changamoto yoyote katika maisha, kuna wakati utapita katika bonde la uvuli wa mauti. Hauna haja ya kuwa na wasiwasi, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Ikiwa una mashaka, nitakurudisha nyuma umtazame Yusufu aliyepelekwa katika gereza, lakini Bwana alikuwa pamoja naye katika gereza. Nitakwambia nenda kawatazame wana wa Israel, walipita katika jangwa katika miaka 40, lakini Bwana alikuwa pamoja nao. Nitakwambia rudi nyuma, mtazame Danieli katika tundu la simba, lakini Bwana hakumwacha, alikuwa pamoja naye katika lile tundu. Nitakwambia watazame wale vijana watatu katika lile tanuru la moto, halitokea mtu wa nne, Yesu akiwa pamoja nao. Na leo anasema usiogope, Maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina langu, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha, upitapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Yesu anatosha. Na ukishindwa kuwaelewa wote hao, mtazame Yesu mwenyewe. Alipita katika lile bonde, na ikiwa una wasiwasi anakuambia, mwanangu, usiwe na mashaka, hata mimi nilipita katika hilo bonde nikafaulu, nikatoka nikiwa mshindi. Nitazame mimi, ninatosha kwa ajili yako. Na ukweli ni kwamba katika bonde la uvuli wa mauti hatuishi pale. Anasema nijapopita. Kwa hiyo katika bonde la uvuli wa mauti ni kupita. Changamoto sio za milele, changamoto zinapita, zinapita. Kwa hiyo ukiweka tumaini lako kwa Mungu, ukamwangalia Bwana peke yake, una tumaini na una amani, utapita salama. Na anamalizia akisema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Hakuna wakati ambapo Bwana anawaacha watoto wake. Hakuna wakati ambapo Bwana anatuacha. Ni sisi ndio tunaomwacha Bwana. Bwana hajawahi kuacha watoto wake. Mchana wa leo nataka nikwambie, Bwana anatosha. Yesu anatosha katika maisha yako, na anasema mwisho, nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Na lugha anayosema nitakaa nyumbani mwa Bwana milele katika namna nyingine ni kama vile anasema nitarejea nyumbani mwa Bwana nidumu hapo milele. Nia ya Bwana ni kukaa pamoja nasi. Tangu alipomuumba mwanadamu alikuwa akimtembelea katika bustani ya Edeni amuone anaendeleaje, lakini dhambi ilipoingia ikaharibu mpango huo wa Bwana kukaa pamoja nasi, na amekuwa akitafuta siku zote awe nasi. Ndio maana akaleta mpango hata wana wa Israeli akawaambia, nifanyieni patakatifu ili nikae pamoja nanyi, kwa sababu lengo la Mungu ni kukaa pamoja nasi. Najua Daudi alikufa, lakini aliona wema wa Mungu maishani mwake mote. Lakini hii aliyosema nitakaa nyumbani mwa Bwana milele haijatimia, maana amekufa tayari. Lakini nataka nikwambie, moja kati ya siku hizi Bwana wetu Yesu anakuja. Moja kati ya siku hizi anakuja ili tukae na yeye milele, maana uweponi mwa Mungu ndiyo kila kitu ninachokihitaji. Na ndiyo maana Paulo anasema katika Wathesalonike ya kwamba kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakaa pamoja na Bwana milele. Na Paulo huyo huyo akieleza tumaini lake la kumuona Bwana, anaona uhalisia ya kwamba nia ya Bwana kukaa pamoja nasi itatimika atakapoonekana mawinguni. Maana Yohana anasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, naye Mungu atakuwa nao, watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Ninaingoja siku ile ambayo Bwana atatukaribisha, atatuchunga milele, mahali ambapo hakuna shida, mahali ambapo hakuna maumivu, mahali ambapo tutapata kila kitu tunachokitaka, mahali ambapo ni furaha. Atakuwa pamoja nasi. Mpaka hapo nataka nikwambie, Yesu anatosha. Yesu anatosha. Yesu, Yesu anakutosha. Anakutosha. Ndiye kila kitu unachohitaji.
Inawezekana katika maisha haya kuna vitu vingi unavidhania kwamba vitakupa unachotaka, lakini ujumbe wangu nataka nikwambie mchana wa leo, Yesu pekee anatosha.
Nitajenga nyumba yangu juu ya mwamba wangu mkuu, dhoruba na tufani vitakoma. Nitajenga nyumba yangu juu ya mwamba wangu mkuu, Yesu wewe watosha. Nitajenga nyumba yangu juu ya mwamba wangu mkuu, dhoruba na tufani vitakoma. Nitajenga nyumba yangu juu ya mwamba wangu mkuu, Yesu wewe watosha. Nitajenga juu ya mwamba mkuu, kwani Yesu ndiye mwamba ulio mkuu. Japo tufani dhoruba zivume, sina hofu, kwani nimejenga juu. Sina hofu yoyote, namtegemea, nitajenga nyumba yangu juu ya mwamba wangu mkuu, dhoruba na tufani vitakoma. Mimi nitajenga nyumba yangu juu ya mwamba wangu mkuu, Yesu wewe watosha. Nitajenga nyumba yangu juu ya mwamba wangu mkuu, dhoruba na tufani vitakoma. Na wewe jenga nyumba yangu juu ya mwamba wangu mkuu, Yesu wewe watosha. Tuimbe wote. Nitajenga nyumba, tuimbe wote kwa furaha, juu ya mwamba wangu mkuu, dhoruba na tufani vitakoma. Nitajenga nyumba yangu juu ya mwamba wangu mkuu, Yesu wewe watosha. Turudie tena, nitajenga nyumba yangu juu ya mwamba wangu mkuu, dhoruba na tufani vitakoma. Nitajenga nyumba yangu juu ya mwamba wangu mkuu, Yesu wewe watosha. Jenga nyumba yangu juu ya mwamba wangu mkuu, Nimejenga nyumba yangu juu ya mwamba wangu mkuu, Yesu wewe watosha. Yesu wewe watosha. Yesu wewe watosha. Yesu wewe tosha. Tosha.
Yesu.